Pandisha na mudi yangu ikaharibika, tusijeshindwa kutoka. No. Nachukua glass naweka wine na sip kidogo inaniingia, naamua later nitakwambia jinsi mnavonikera. You know I'm crazy over you.
Kwa wale tunaopenda mitandao, kuna kitu kinaitwa TBT, yani Throwback Thursday. Lakini leo ni Jumatano na unaangalia Storm, the best lifestyle and fashion TV show. Niite Lilian Masuka. Na well, leo nipo na Jacqueline Mengi na TBT yake inaanza pale alipokuwa Miss Tanzania mwaka 2000, ambapo huwezi kukataa ni mlembwende aliyebarikiwa kinoma noma. Baada ya Miss Tanzania, safari yake inaendelea kwenye music, ambapo kuna ngoma kibao aliweza kuzifanya na kuwa kubwa kweli, kama vile Crazy Over You na nyinginezo nyingi. Na kwa sasa anafahamika kama fashionista, Slay Queen, yani mama wa fashion, maana ukiingia kwenye Instagram yake ni magazine bab kubwa. Jacqueline Mengi ni malkia wa nguvu ambaye ni mfanyabiashara mjasiriamali na amefanikiwa kupeperusha bendera ya Tanzania kupitia kampuni yake duniani kote. Lakini pia Jacqueline Mengi ni mke na mama wa watoto wawili. Na leo namleta kwako ili uweze kufahamu yeye kama mwanamke aliwezaje kutimiza yote haya.
Actually, wakati tunaingia kabla hatujaja tumekutana na amazing pieces hapa ndani na tukawa tunawonder Amorete. Amorete wamejikita kwenye furniture, but prior tulizani ni mambo ya interior designing. How do these people work together au how do these things zinafanyaje kazi kwa pamoja?
Okay, kwa hiyo nilipoanzisha Amorete, nilianzisha kama kampuni ya interior design. Na tukafanya interior design, lakini nikagundua kwamba kuna uhitaji wa samani ama furniture.
Yes.
Kwa hiyo nikasema kwa nini kama kampuni tusianzishe brand ya kutengeneza furniture ili iendane na kazi zetu za interior design, kwa sababu vitu hivyo viwili vinaingiliana sana. Huwezi kufanya interior design bila kuwa na samani ama furniture kwa ajili ya kufanyia kazi yako.
Yeah.
Na hivyo ndivyo brand ya Molocaho ambayo ndio furniture brand ilivyoanza, ambao tulizindua miaka miwili iliyopita.
Okay. Okay. Nini maana ya Molocaho?
Molocaho ni jina maalumu sana, watu wengi sana wameshawahi kuniuliza.
Yeah.
Bahati mbaya siwezi kukuambia inamaanisha nini.
Yeah, okay. Anyways, kuna watu ambao probably ingawa walichelewa labda kumiss interview wakati inaanza, hawajui nipo na nani leo hapa. For the first person au kwa mtu anayekuona mara ya kwanza kwenye screen yako, ningependa kupatia nafasi kujitambulisha kidogo.
Okay.
Yeah.
Naitwa Jacqueline Ntuyabaliwe Mengi, CEO wa Amorete Limited.
Yeah. Okay. Now let's start. Can you take us through, unaweza ukatupeleka kwenye story behind Amorete, jinsi ilivyoanza, the struggle mpaka right now tunaiona kwamba inakuwa acknowledged na majarida kama Forbes magazine, inakuwa inaweza kuwa kutambulika zaidi kwa kushinda awards mbalimbali, na one of the awards tunaona kwamba imetoka nje kabisa ya bara la Afrika, Italy. The journey, safari ilianzaje mpaka tukafika hapa tulipofika right now?
Okay, kwa hiyo nilisomea interior design. Nilipomaliza nikasema wacha nianzishe kampuni ili niweze kufanya, kuweza kupractice fani yangu ya interior design. Kwa hiyo nikaanzisha kampuni ya Amorete, na tukaanza kufanya kazi ya interior design.
Yeah.
Kama inavyojulikana, interior design yenyewe sio kitu ambacho kinajulikana sana Tanzania. Kwa hiyo ilichukua muda kwa watu kuwaelewesha, hata kuelewa tofauti ya interior design na Ama interior decoration kwa mfano. Kwa hiyo labda niseme interior design kwetu ni kwamba wewe ukija unataka service ya interior design, tunafanya nini? Kama Amorette, ukija unataka interior design services, ina maana kwamba unaweza kuwa labda una nyumba yako unataka kujenga.
Yeah.
Sisi tuna architect anakudesignia nyumba nje. Sisi kama Amorette kazi yetu ni kufanyia design ya nyumba ya ndani kabla haijajengwa.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanya layout kwamba hapa itafaa kuwa chumba, hapa itafaa kuwa jiko, hapa itafaa kutokana na mwanga ulipo, labda kuwa sebule na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo ile layout ni kama interior, watu wengine wanaita interior architecture. Kwa hiyo hiyo ndio service tunayofanya. Lakini sasa katika hiyo service ya interior design tunafanya layout, tunaweza kukupa design ya ndani, tunafanya finishing, tunaweza kukupa recommendation kwamba okay, sasa umejenga nyumba yako, let's say kwamba sasa umekuja wewe ni mteja, una nyumba yako tayari, unahitaji interior design services ama consultation. Hujui utaweka tiles za aina gani nyumbani kwako, hujui upake rangi gani,
Yes.
na kadhalika. Sisi kama Amorette tunatoa service ya consultation, kwa tutakwambia okay, tuletee mchoro wa nyumba yako, ndani iko hivi na hivi na hivi, wewe unapendelea style ya aina gani?
Yeah.
Labda wewe unapendelea contemporary ama unapendelea any design ambao una vintage, whatever it may be.
Vintage, whatsoever. Yeah.
Kwa kutokana na style yako unaopendelea, tunakutengenezea plan, unachagua okay, labda tiles ziwe hivi, ceiling iwe hivi, light fixtures ziwe hivi na nini na kadhalika na kadhalika.
Yeah. Tukiondoka kwenye Amorette pia tunaona kwamba tuna kitu kinaitwa Dr. Ntuyabaliwe Foundation ambao mmekuwa mkidonate vitabu kwa watoto wa primary. Kwa nini Dr. Ntuyabaliwe Foundation? Kwa nini watoto wa primary na kwa nini vitabu?
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo jina la Dr. Ntuyabaliwe ni jina la babangu, marehemu baba yangu, na niliamua kuanzisha foundation ya Dr. Ntuyabaliwe ili kumkumbuka baba na kumwenzi baba.
Na kumwenzi.
Baba yangu alikuwa anapenda sana kusoma vitabu. Alikuwa ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake, na muda mrefu, muda wake mwingi nyumbani alikuwa anatumia kusoma vitabu. Mimi nakumbuka nikiwa mtoto, miaka hiyo kulikuwa hakuna TV, at least sisi hatukuwa na TV. Na nikitoka shule nikimaliza kazi zangu nilikuwa najisomea vitabu. Baba alikuwa anapenda sana. Kwa hiyo nilikuwa na vitabu vyangu vya watoto vichache, na nilipenda sana kusoma kiasi kwamba nilikuwa niko tayari kurudia vitabu hata kama ni mara 100. Nitasoma hizo hadithi over and over and over again. Na tabia ya kupenda kusoma vitabu ilinisaidia sana. Kwa mfano, nimesoma shule ya English medium tuseme, lakini huo kusoma vitabu kukanisaidia zaidi kuweza kuwa na uelewa wa lugha.
Yeah.
Unasoma kitabu na hata kama unaishi Tanzania ama hujai kusafiri sehemu yoyote, una nafasi ya kuimagine na kuelewa kuhusu dunia.
Yeah.
Anyway, going back to the foundation. Kwa marehemu baba alipofariki, nikasema kwa nini nisianzishe taasisi ambayo itaweza kuendeleza ama kuhamasisha utamaduni wa kupenda kujisomea. Nikajiuliza ni nani anafaa kufundishwa kupenda kusoma? Je, ni mtoto wa sekondari ambaye ameshakuwa mkubwa zaidi, ama ni mtoto wa primary ambaye bado ni mdogo? Wanasema samaki mkunje angali.
Angali mbichi.
Exactly. So nikasema mimi nitaanzisha taasisi na vitabu hivi nitavitoa kwa watoto ambao ni wadogo, ambao tayari ambao ni rahisi zaidi kuwa mold, yani kuwafundisha waweze kujijengea tabia tofauti.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukaanzisha taasisi. Mwanzoni nilisema kwamba tutakuwa tunatoa vitabu tu, lakini hapo nilikuwa sijaanza kutembelea shule. Mimi idea yangu ilikuwa kwamba tunaenda shule, tunawapelekea vitabu wanavyohitaji, tunawapelekea vitabu vya masomo, and then na pia vitabu vya hadithi. Kwa nini vitabu vya hadithi? Vitabu vya hadithi kwa sababu napenda watoto wasisome tu kwa ajili ya kupasi mtihani. Nilikuwa napenda watoto wapende kusoma, na ukisoma hadithi, yani ukishasoma vitabu viwili vitatu ni shida sana kutopenda.
Yeah.
At least that's what I believe.
Yeah.
Tulipoanza kutembelea shule tukagundua kwamba hizi shule nyingi za serikali hazina maktaba.
Yeah.
Tukasema sasa sisi kujenga maktaba hatutaweza, ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tukawa tunatembelea shule, tukikuta shule ina vyumba ama chumba ambacho hawakitumii, tunaongea nao, tunawaambia okay, tutakikarabati hicho chumba, tutakibadilisha kitakuwa maktaba, alafu tunawapatia vitabu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukajikuta kwamba zaidi ya kutoa tu vitabu inabidi pia kukarabati chumba ambacho tutatengeneza kiwe maktaba.
Vitabu. Yeah.
Tumetembelea shule mbalimbali, tumewatengenezea maktaba, tumewapatia vitabu. Lakini hii project ilianza kama project yangu tu binafsi, yani kama kitu ninapenda kufanya.
Yeah.
Na so far tumekuwa tukifanya wenyewe with our own effort. Na unajua Tanzania ni kubwa na uhitaji ni mkubwa sana, yani uhitaji ni kubwa sana. Mimi siwezi kusema kama mimi na kwa kutumia resources zangu mwenyewe naweza kuhakikisha kwamba Tanzania nzima ina vitabu. Ndoto ipo kama taasisi, ndoto yetu ni kwamba tungependa siku moja kila mtoto wa Tanzania awe ana nafasi ya kuweza kuingia kwenye maktaba na kujisomea. Sasa tunajitahidi tunavyoweza, lakini vile vile tunahitaji msaada kutoka kwa Watanzania wenzetu. Mtu anaweza kutusaidiaje? Mtu anaweza kujitolea vitabu, anaweza makampuni anaweza kujitolea vitu mbalimbali ambavyo wanafikiri vinaweza kusaidia kufanikisha lengo letu. Maana haitakuwa sawa kama watoto wachache tu wataweza kupata nafasi ya kuwa na maktaba ama ya kuweza kujisomea vitabu.